Ananena kwa lugha, anaomba. Unashindia marungo kwenye kichwa, kwenye unajua ule ulimwengu leo ni ulimwengu wa media, huwezi kuficha kitu. Na video zipo mpaka leo. Ilikuwa jambo la kinyama mno kwamba hawa wanaopiga hawa sio wavuta bangi, sio walevi, sio wezi. Ile Jumapili iliisha kwa staili hiyo. Jumapili iliyofuata tulishuhudia ulinzi usio wa kawaida. Kweli mimi tangu nimjue Mungu, tangu nianze kusali, ilikuwa Jumapili yangu ya kwanza kusali katikati ya ulinzi mkali kama ule. Na mimi niwaambie ukweli, si kama viongozi wajitahidi kwa nguvu kubwa sana kuongoza watu wetu waheshimu nchi yetu, waheshimu sheria. Tungekuwa viongozi ambao sio wastahimilivu, hawajui nchi, hawajui sheria, neno moja la mchungaji, neno hili moja tu, tungeshuhudia mauaji ya kimbali kama ya Rwanda. Kwa sababu mtu unapogusa imani yake unamtenganisha na Mwenyezi Mungu wake, yuko tayari kufia imani yake, na anaona fahari kufa aende mbinguni, alikuwa anakufa akipigania imani yake. Lakini kazi kubwa tumefanya sisi maaskofu na viongozi ni ku make sure Tanzania ya kesho iwe salama zaidi. Tunaweza kuumizwa, tunaweza kutenda vibaya, sisi tunamwachia Mwenyezi Mungu. Mimi na maaskofu zaidi ya 32 na ma-SNP wametapakaa kule wa nchi nzima zaidi ya 2000 havijasali. Leo ni wiki ya 7. Waumini kule Tarime, kule Sengerema, kule Tunduma, kule wapi Chato, kule Kyerwa hawajui hatima ya imani yao juu ya kumwomba Mungu. Kuna wakati fulani mimi nitamani mambo makubwa kama haya tuyachukulie serious, tukae chini hata tuongee. Tuongee tu. Sisi wote wa Tanzania tuongee kwamba jamani, hili jambo limekaaje? Hili jambo lilivyokaa, tusiye tukaumiza kaka zetu, wadogo zetu. Jambo lilivyokaa hili, je, kisheria limekaaje? Kisheria limekaaje? Tukiongea mambo yanaisha haraka sana. Lakini tusipoongea, ndugu zangu, mambo hayaishi. Kwa mimi na furaha ya pekee kwamba walau angalau mkuu wa wilaya ametambua kundi hili na amekuja kusali na sisi. Na mimi nawahakikishia mtu yeyote anayekuja pamoja na sisi, huyo ni mwenzetu, huyo ni ndugu yetu. Tunamgarantii amani, tunamgarantii maombi pia kwa Mwenyezi Mungu azidi kumsaidia yeye na kazi yake na familia yake. Mkuu wa wilaya Mheshimiwa Msando, hawa watu ni wana maombi kabisa. Naamini wewe ni Mkristo. Maombi unajua nini maana yake? Ni wana maombi. Kwa namna mtu anavyoumia moyoni, huwezi kumpangia mtu aombe kitu gani. Tunaweza kukwepa vyombo vya habari kama hivi, usiongee kitu. Ukasema jamani tuombe. Jamani tuombe tu. Watu wanapoanza kuomba wakiwa na maumivu yao, hutapeleka mic kila kwenye mdomo wa mtu anaomba nini. Ataomba sawa sawa na uchungu alionao moyoni mwake. Hata asipoomba hapa, ataomba akiwa chumbani kwake, nyumbani kwake. Sasa anavyoomba, anamwombea nani? Yule aliye upande wake anambariki, yule asiye upande wake anamlaani.
Mimi nimefurahi sana. Naamini Wakristo watakuombea maombi marefu sana. Naamini watakuombea maombi kule tu, nafasi ya kuja tu. Watu wamefurahi. Na kwa kuwa huyu ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kamati ya ulinzi na usalama, ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Kwa mapolisi wote wilaya nzima wako chini yake. Kwa hiyo tuna hakika baada ya kusali leo tutatoka salama hapa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama hujawahi kuonja kusali kumilini na mapolisi madefender huko nje amewasha taa, ukichungulia hapa yanawasha washa taa. Hata hivyo watu hawa tunawasifu. Yaani sio na roho gani? Yaani kabisa. Sio kwamba watu hawajaona. Ukikaa hapo unachukua pale mbele tu pale, tena kwenye uwanja wa wazi. Kuna magari mazito yana taa za ajabu. Kuna watu wamevaa kivita. Hasa mnajiuliza tunasali sawa? Kwani baada ya kusali tunaishia lock up au nyumbani? Nilisikia statement yake mheshimiwa mkuu wa wilaya alivyoongea, mimi naamini pia leo tutatoka salama. Tukiona vipi tunamwambia bwana, anza kutoka kwanza wewe. Au sitafuata nyuma bwana, mimi tena nitakuwa ubavuni kwake karibu hapa yani. Nitakuwa karibu hapa yani, tunaondoka wote yani. Hapo hapo. Hata nikipigwa basi nipigwe angalau mbele ya mkuu wa wilaya jamani, sio? Nimepigwa lakini angalau hata kipigo kinakuwa cha kistaarabu, makofi kwa mbali. Sio ile ya kushindilia kabisa. Kwa hiyo sisi ni watu wa amani. Natakia jema taifa letu. Ndio maana mwisho wa ibada yetu tuliimba wimbo wa taifa. Na mimi nikuombe tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa nafasi yako, naweza sio mwamuzi wa mwisho wa mambo haya, lakini umekabidhiwa dhamana kubwa ya kushauri pia. Ushauri, kwa sababu swala hili pia lilianzia Ubungo likasambaa kwenda nchi nzima. Naamini pia likiisha Ubungo linaweza pia kuisha nchi nzima. Tuko kwenye mwaka wa uchaguzi na mambo mengi sana, mengi sana, mengi sana, ambayo mambo mengi yale yanahitaji utulivu wa hali ya juu mno. Wasije wakapita watu waovu wenye nia zao mbaya wakaingizia kupitia kanisani wakaharibu nchi, lakini wasingizia watu hawa ndio wameharibu nchi, kumbe wamepita watu wengine kwenye hiyo vurugu hiyo hiyo wakapitia na wenyewe hapo hapo. Tumelinda amani sisi leo kwa wiki 7. Nikuombe mkuu wa wilaya na wewe basi wiki ya 8 na basi iwe zamu yako kabisa. Hakuna mtu aliye kuchoma nyumba ya mtu, si hivyo? Na msifanye hivyo. Mtu wa Mungu wa kweli anaamini vita vyake ni kwa ulimwengu wa roho, si ulimwengu wa mwili. Msifanye hivyo. Msifanye hivyo. Hii mambo ya nani, na mkimwona mtu katikati yetu anataka kufanya hivyo, sio mwenzetu huyo. Kajiingiza afanye vitu alafu tusingiziwe sisi. Sisi watu wa amani bwana. Si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi ni ombi langu tu kwamba walau angalau hata ile wiki ya 8 walau angalau basi mheshimiwa uhusike nayo angalau kuwapa raha watu hawa kwa namna yote ile, kwa ushauri wako. Na tulivyoenda kumwona Mheshimiwa Mlilo, nilisikia statement moja maaskofu, nakumbuka vizuri. Mlilo alisema kwamba Kuna barua ya kufunga kanisa ilitumwa kupitia kwa mkuu wa wilaya kuja kwetu. Kwa maana nyingine, barua kule kule ilikopitia kuja kwetu, tuone barua nyingine kupitia pia huko huko kuja kwetu ya kufungua kanisa.